Karibu ndugu mpendwa katika AfyaTime. Unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado, na hii ni DMendTV. Tukafahamu kiundani faida za mbegu za maboga pindi ambapo unazitumia kama sehemu ya chakula, kwa sababu mbegu za maboga pia zinaliwa, lakini pia ni moja kati ya kitu kizuri sana, zina ladha nzuri sana mdomoni. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye hujawahi kutumia, hebu jaribu. Unazichukua hizi unazikaanga jikoni, unaweza ukazikaanga zenyewe kama zenyewe, au unaweza ukaamua ukakaangia mafuta, yaani namaanisha mafuta kidogo sana ukatumia kuweza kuzikaanga. Kisha kama kawaida utazimwagia na maji kidogo yenye chumvi chumvi, ili ziweze kunasa chumvi, ili zikupe kalaza fulani hivi mdomoni. Ladha yake inakuwa kama ladha ya ufuta, kama ulishaikula ufuta, basi na mbegu za maboga ndivyo zilivyo. Kulingana na tamaduni tofauti, kuna baadhi ya watu wanazitumia kwa muda mrefu sana, wanakula kama sehemu ya mboga, yani anaweza akawa ameandaa ugali wake na akatumia hizi kama sehemu ya mboga yake, kama kitu cha kushushia. Lakini sio mbaya ukazipata hata zenyewe, unaweza ukazitumia, zitakusaidia sana na zina faida kubwa sana. Alafu ndani ya muda mfupi matokeo unayoyapata, basi wewe mwenyewe utafurahia maisha na utaenjoy. Hebu tuweze kufahamu nini ambacho kinapatikana ukitumia mbegu hizi za maboga kama sehemu ya chakula. Na pia hata huko mjini zinauzwa sana hizi, zikiwa zimekaangwa zimefungwa kwenye pakiti, zinapatikana maeneo tofauti tofauti, kama vile bite tu za kutafuna ukiwa safarini au kutafunia chai na vitu kama hivyo. Sasa wataalamu wameweza kufanya tafiti za kina kabisa na wameweza kubaini ya kwamba zina faida lukuki sana pindi unapozitumia, alafu ndani ya muda mfupi unapata matokeo chanya, matokeo yenye tija. Moja ya faida ambazo unazipata ni kwamba ni tiba ya nguvu za kiume kwa mwanaume ambaye kidogo anajihisi hayuko vizuri, ama tunasema anajihisi ya kwamba yeye hawezi kumfikisha mwenzake katika safari yake, basi hii ni tiba nzuri sana. Lakini pia ni kwa sababu inaboresha sana afya ya uzazi, kwa hiyo unaweza ukajikuta ukawa imara zaidi. Hii inashauriwa kutumiwa kwa watu wote, yani namaanisha jinsia zote, hata watoto pia wanaweza wakatumia, kwa sababu zinawaimarishia mifumo yao ya via vya uzazi na kupata manufaa hapo baadaye na kuepukana na matatizo yanayotokana na uzazi. Lakini pia ni tiba nzuri sana ya matatizo ya insomnia. Kwa hiyo kama unataka kuepuka matatizo ya insomnia, unaweza ukatumia mbegu hizi kama sehemu ya chakula chako. Kikubwa ni kuzitumia mara kwa mara ili uweze kubahatika, ama tunasema ili uweze kupata manufaa makubwa zaidi. Lakini pia zinazuia kazi za viumbe hatari waishio ndani ya miili yetu, mfano kama vile minyoo. Kwa hiyo ukizitumia hizi vizuri kwa wingi, kwa sababu zinakuwaga na maganda yale maganda ukiwa umeshayatafuna umemeza, ni kwamba yakienda tumboni yanakwenda kusimamisha shughuli za wale minyoo ambao wanategemea vyakula ambavyo tunakula na wao wakaishi navyo. Kwa hiyo utaweza kusitisha shughuli zao na mwisho wa siku utaweza kuwaondoa kabisa, kwa sababu wenyewe hawatotumia chakula chenye mchanganyiko wa mbegu hizi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo unaweza ukatibu minyoo kwa kupitia mbegu hizi kwa kuzila kwa wingi zaidi. Lakini pia zinasaidia kuzuia matatizo ya moyo pamoja na ini, na hii ni kitaalam, ni kwamba inakwenda kubalance mapigo ya moyo yanakuwa katika hali ya wastani, lakini pia upande wa ini inakwenda kuboresha ili liweze kufanya kazi yake kama ipasavyo, kuchuja sumu katika vyakula, lakini pia na kuhakikisha kwamba linajisafisha na kuwa katika hali ya usalama zaidi. Lakini hupunguza kiwango cha mafuta mwilini. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unahitaji kuwa na mwili wa wastani, unaweza ukazitumia mbegu hizi za maboga kama sehemu ya diet yako ambayo utakuwa ukitumia. Zinakwenda kukusaidia kupunguza kiwango cha mafuta mwilini na unakuwa na mwili ambao tunasema mwili wa wastani, mwili usiokera. Lakini pia inaimarisha afya ya ubongo. Kwa hiyo kama unahitaji kuwa mtu mwenye akili, mtu mwenye uwezo wa kukumbuka vitu vingi kwa wakati mchache sana, ama tunasema uweze kudaka vitu vingi kwa wakati mchache sana, basi unaweza ukatumia mbegu hizi kwa sababu zina wingi wa omega 3. Na omega 3 kikawaida inapatikana katika Blue Band, ambayo wengi wamezoea kulia nayo mkate, lakini hii mbegu hizi za maboga ni kwamba zina omega 3 pia. Kwa hiyo zitakwenda kuboresha afya ya akili, afya ya ubongo itakuwa katika hali ya ubora zaidi na kujikuta ukifanya shughuli zako katika uwerevu mkubwa. Lakini pia husaidia kupunguza matatizo ya mawe katika figo. Kwa hiyo ili kujikinga dhidi ya matatizo ya mawe katika figo unaweza kutumia pia, hii itakusaidia sana kwa sababu tatizo la mawe katika figo ni kwamba hili ni tatizo kubwa sana kwa sababu linahitaji mapasuaji pindi ambapo litamkuta mtu na linaleta usumbufu mkubwa sana. Kwa hiyo ili kuepuka ni vizuri ukawa unatumia mbegu za maboga ili kuweza kujiboreshea afya yako wewe mwenyewe. Tena hauhitaji gharama kubwa sana kwa sababu hizi zinapatikana kwa wingi sana katika maboga. Pia hata jirani pale anaweza akawa amepika, unaweza ukamwomba zile mbegu zitumie. Kama yeye hatopenda kutumia, yeye kama anaenda kutupa, basi wewe chukua ndo kama faida yako uweze kuzitumia. Lakini pia kwa wale ambao wanasumbuliwa na matatizo ya kisukari, wanashauriwa pia kutumia kwa wingi ili kuweza kubalansi kiwango cha sukari katika miili yao, na hii imekaa katika hali ya ubora. Na kwa asilimia kubwa kwa wale ambao wameshafuatilia kuhusu lishe kwa upande wa watu wenye kisukari ni kwamba watakuta nacho hichi ni moja kati ya chakula ambacho wanahitajika kukitumia. Kwa hiyo tumia kwa wingi ili kuweza pia kuepukana na matatizo haya ya sukari. Kama unajijua ni mtu wa kunywa sana soda, ni mtu wa kutumia vitu vyenye sukari sana, kama kunywa chai mara kwa mara yenye sukari nyingi sana, ingawa haimaanishi ya kwamba ukiwa unatumia kiwango cha sukari kikubwa ni kwamba utapata matatizo haya, bali ukitumia sukari ambayo haifanyi kazi na kiwango cha insulini kikawa kimeshuka, basi ndipo itaanza kuleta tatizo. Lakini pia huweka mambo sawa maeneo ya tumboni, hasa pale unapokuwa umekula chakula, basi ukitaka mmeng'enyo uende sawa ni kwamba tumia sana mbegu hizi kama sehemu ya chakula, zitakusaidia sana kuboresha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na kujikuta ukiwa katika hali ambayo inakuwa inaleta burudani zaidi. Na kitu ambacho inatakiwa nikwambie ni kwamba mbegu hizi ni zaidi ya tiba kwa sababu zinafanya kazi nyingi sana pindi ambapo utazitumia, lakini pia zinaboresha kinga ya mwili. Kwa hiyo ukihitaji kuwa na kinga nzuri ili usiweze kusumbuliwa na magonjwa ya hapa na pale, basi tumia kwa wingi sana mbegu za maboga, zitakusaidia na utaweza kujikuta katika hali nzuri, utaenjoy maisha. Na kikubwa tu nikwambie, baada ya tafiti nyingi kuweza kufanyika na watu baadhi kuweza kugundua ukweli huu, wamekuwa hawatupi tena hizi mbegu. Kwa hiyo kama utakuwa umepanda maboga yako na unatumia katika chakula, basi hakikisha na mbegu nazo unaziandaa kama moja ya sehemu ya chakula, usitupe kwa ajili ya kupata faida ambazo zinapatikana ndani ya mbegu za maboga. Nikushukuru sana kwa time yako, niseme asante na tukutane katika AfyaTime nyingine. Nikuage niseme bye bye.